Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aihukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na ndivyo ilivyo hii hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu. Upendo ni nini? Upendo wa Mungu ni kitu gani? Upendo ni neno linalotumika kuanzia hali ya nafsi ya kibinadamu. Inaanza kwa Mungu, ni kitenzi. Neno kupenda linaonyesha hisia ya ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Nabii Oliver ameanza kuhubiri. Mpe Yesu utukufu. Biblia inasema tunazo aina tatu za upendo. Kuna upendo wa agape, eros na phileo. Haleluya. Upendo wa eros ni hisia ya mke na mume, mahusiano ambayo yanatakiwa kutengeneza familia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni uhusiano maalum. Kuna upendo wa phileo, ni mahusiano ya mtu mmoja na mwenzake, labda mnafanya kazi mahali, mmepanga nyumba moja, ni mtu ambaye unamjua, mmehusiana na yeye. Bwana asifiwe. Lakini pia tunao upendo wa agape. Huu unahusisha mahusiano ya mtu na Mungu. Ni upendo ambao hauna masharti, ni upendo wa kiungu. Sisi watu tuliookoka, Mungu anatuagiza na kutukumbusha leo, mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa habari njema. Sisi tumeuona upendo wa Mungu katika maisha yetu, na sisi tunatakiwa tuudhihirishe upendo wa Mungu katika familia zetu, katika kazi zetu, katika huduma zetu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kigumu ambacho Mkristo amekikosa kwa nyakati hizi ni kupata upendo. Kila mtu aliyeko mahali hapa anatamani kupendwa, anatamani kuthaminiwa. Dunia imejaa maumivu, uharibifu, chuki na kukataliwa. Lakini wewe ambaye umeokoka, ninayo habari njema kwako asubuhi ya leo. Yawezekana naongea na mtu ambaye amekataliwa kabisa. Yawezekana naongea na mtu ambaye hakujua Yesu Kristo alifanya nini pale msalabani kwa ajili yake. Nataka nikwambie, anakupenda, alikupenda na anakuagiza kupenda Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, sisi kwa kuwa tulipokea neema na kipawa cha kuonja upendo wa Mungu, lazima tuwapende watu. Yesu anataka kanisa lake ujifunze tena kupenda. Yawezekana upendo uliisha kwa sababu ya madai na masharti mengi. Nimekuambia ulimwengu umejaa shutuma, ulimwengu umejaa lawama, ulimwengu umejaa manung'uniko. Wako watu wanakuchukia bila sababu yoyote. Wako watu wanakukataa bila sababu yoyote. Sababu ni kwamba yuko aliyekupenda zaidi yao. Haleluya. Na kama yuko aliyekupenda zaidi yao, wewe hutakiwi kuhangaika nao. Haleluya. Usihangaike na watu wanaokuchukia. Upendo wa Yesu umetushindia dhambi. Upendo wa Yesu umetushindia dhambi. Ili wewe uweze kupenda, lazima ukubali kutaka nguvu zake zikuatamie. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu tusomee. Uwezi wewe kwa akili ya kawaida ya kibinadamu kumpenda mtu. Unahitaji kitu cha ziada kiwepo katika maisha yako ya rohoni kikuwezeshe kupenda. Bwana asifiwe.
Ili uweze kupenda, mtake Yesu na nguvu zake. Hebu soma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mtu uliyeokoka mtake Bwana na nguvu zake, ndio peke yake zitakuwezesha kupenda watu, kupenda maadui, kupenda watu wanaokuja kukushutumu na kukulaumu. Soma.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Bwana asifiwe. Mungu anakutaka wewe Januari hii, mwaka huu wa habari njema, ili upokee habari njema, anza kumtaka Bwana upya na nguvu zake. Ukimtaka Bwana kwa upya na nguvu zake, yeye ndiye atakuwezesha kuwapenda watu na kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi kusikia habari njema kama una chuki, kama una roho ya kisasi, kama hutaki kusamehe. Mungu anataka kanisa msamehe. Mungu anataka kanisa ujifunze kusamehe. Mungu anataka kanisa katika maisha yako ya Ukristo kusiwe na kitu chochote kitakachozuia habari njema mwaka huu. Bwana asifiwe. Utakapomtaka Bwana kwa maombi, kwa kufunga, kwa kusoma neno lake, atakuwezesha. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu. Haleluya. Hakuna kama Yesu, hajawahi kuwako hata kuwako. Yeye ni mwana wa pekee. Mungu alimkirimia jina lake na nguvu zake. Mimi na wewe tutambue anatupenda upeo. Ambaye unasema haya mapito ambayo mimi nayapitia Mungu anipendi. Hapana. Upendo unataka uvumilivu. Yesu alivumilia mateso katika safari ya kwenda msalabani kuniokoa mimi na wewe. Mungu anakutaka mwaka huu uwe mvumilivu. Haleluya. Usubiri baraka za Mungu, usubiri muujiza wa Mungu, usitumie akili yako. Bwana asifiwe. Upendo uvumilie. Haleluya. Upendo, sifa ya kwanza ya upendo ni uvumilivu. Kuna watu mko hapa, mtu akikuumiza hutaki kumpa nafasi ya pili. Kuna watu mko hapa, mmeshakula kiapo, mimi sitosamehe, mimi sitomsaidia. Mungu akupe roho ya uvumilivu. Kuna watu mko hapa, umesubiri mtaji kwa muda mrefu, umesubiri ndoa kwa muda mrefu, umesubiri kutumiwa na Mungu kwa muda mrefu. Bwana anataka uwe na roho ya uvumilivu. Bwana asifiwe. Anataka uwe na roho ya uvumilivu. Sawa, umesubiri kazi muda mrefu, sawa, umesubiri ndoa muda mrefu, anakutaka uwe mvumilivu, anakuponya. Usiseme nimeugua muda mrefu, mbona siponyi? Upendo uvumilie. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Biblia inasema kumbuka miujiza ambayo Mungu alifanya kwako, ili uone upendo wa Mungu na uweze kusikia habari njema mwaka huu. Kumbuka miujiza ambayo Mungu aliwahi kukutendea. Haleluya. Nilikuwa naumwa akaniponya, nilikuwa nimefungwa akanifungua, nilikuwa ninamsijui Mungu akanitumia Nabii Oliver. Mtu ambaye anampenda Mungu atatafuta kumkumbusha Mungu miujiza aliyomfanyia na kumshukuru. Bwana asifiwe. Ili uweze kuona upendo wa Mungu kama ambavyo yeye amesema kila mtu amwaminie apotee. Kuna watu mmeokoka, unadhani uko ndani ya Yesu unaweza kushindwa. Aliye ndani ya Yesu apotee, kwa sababu kila ambaye Mungu alimpenda ameahidi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee. Ni ngumu wewe kwenda kufanya kazi mahali ambapo Yesu hataki. Ni ngumu wewe kulogwa na wachawi na kufa kifo cha mapema. Aliye ndani ya Yesu afi kifo cha mapema. Aliye ndani ya Yesu Hesabu mabaya. Usihesabu mabaya. Kama unataka kusikia habari njema, futa kila kitu kibaya ambacho watu walikufanyia, na sio watu, aliyekufanyia ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyemwamini Yesu apotei. Hata kama umepita kwenye wakati mgumu kiasi gani, Mungu hakuachi. Amesema sitowaacha ninyi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna kuachwa na huyu Mungu tukishaokoka. Haleluya. Shetani asikwambie au kwa sababu umekosea. Ndio maana kila aliyemwamini Yesu apotee. Amesema bali awe na uzima wa milele. Ni lazima mwaka huu utembee katika afya ya kiungu, pokea neema. Ni lazima mwaka huu utembee katika maisha ya kiroho yenye nguvu za Mungu, pokea hiyo neema. Uzima wa milele upo. Shetani asikwambie uliuona wapi. Wewe unaweza kutembea mwaka huu bila kunywa Panadol. Wewe unaweza kutembea mwaka huu bila kuumwa UTI. Wewe unaweza kutembea mwaka huu bila kwenda hospitali. Wewe unaweza kutembea mwaka huu bila kutuma pesa yako kwenda kumuuguza mtu kwa sababu ya upendo wake. Haleluya! Pokea kuwa na afya njema. Upendo uvumilia yote. Mwana wa Mungu, kuwa mvumilivu. Upendo ustahimili yote. Tunaishi katika maisha ya mashindano. Ili tusikie habari njema, Bwana anataka tustahimili. Mathayo 5 mstari ule wa 46. Mungu anataka tustahimili. Mungu anataka tustahimili.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 46, nitasoma kwa jina la Yesu. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo?
Kuna watu wabaya wako kwenye maisha yako au wameshatamka maneno mabaya katika maisha yako. Jumapili ya leo amenituma kama nabii mke nikwambie, wapende. Ukiwapenda Bwana atawashughulikia. Anasema hivi, nyinyi mkiwapenda wanaowapenda mwapata faida gani? Unampenda Nabii Oliver na anajua. Sasa Nabii Oliver anakutuma kampende yule ambaye amekununia. Nabii Oliver anakutuma kampende yule ambaye amekunyima kazi. Nabii Oliver anakutuma kampende yule ambaye anamtukana Mungu wako kila itwapo leo. Haleluya! Kamnunulie na zawadi. Nasema kamnunulie na zawadi. Haleluya! Neno la Mungu linatuagiza adui mpende. Na ndio maana mimi maadui zangu nawapenda. Alafu nikishawapenda wanapigwa mbele yangu. Bwana anataka upendo kanisa. Bwana anataka upendo, wewe mwenyewe ujipende. Watu waliookoka, jithamini. Umebeba kitu kikubwa cha thamani ndani yako. Haleluya! Wewe unaye Yesu ambaye wao hawana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Waraka wa kwanza wa Yohana 13:1. Kama watu hawakuchukii, hauna Mungu. Lakini kama watu wanakukataa na kukuchukia na kukunenea maneno mengi ya kinyume, unaye Mungu. Upendo wa Mungu uko katika maisha yako. Kuna ahadi ya uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Alafu mtu ambaye amepokea upendo wa Mungu anamruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yake. Hebu mruhusu Roho atawale. Roho akitawala atakufundisha mambo yote. Atakufundisha namna ya kukaa na watu ambao hawajaokoka. Mimi nimeona watu ambao hawajaokoka wakinipigania vita yangu. Wanasema mwacheni yule ni mchungaji. Ukiwapenda watu hata wapagani watatumiwa kupigana vita yako. Haleluya! Ukijitenga nao hawataona upendo wa Mungu. Mungu anataka kanisa uanze kuwapenda adui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka Roho Mtakatifu atawale. Wewe na mimi hatuna nguvu ya kupenda, kwa sababu Kunena. Karama zitamtukuza Mungu ndani yako. Karama zitakuwezesha kupenda. Karama itakuwezesha kusamehe. Karama inaogopesha shetani. Haleluya, haleluya. Kuna karama ya imani, ya miujiza, ya uponyaji. Kwenye ibada hii, katika maombi tutakayoomba, tamani Bwana akupe karama zake uweze kuponya. Unajua ukifanya muujiza mmoja tu, wale wanaokuchukia watakuheshimu, wale wanaomtukana Mungu wako watakuheshimu. Karama ya miujiza naomba ifanye kazi ndani yako. Upokee pesa ambayo hujaisomea, upokee watu wa maana katika maisha yako, na amuru muujiza utendeke kwako. Haleluya! Karama ya muujiza iko hai. Unaweza kuomba muujiza, alafu mwana wa Mungu omba lolote. Usiseme hizi milioni 100 zikija nitazifanyia nini? Mwambie Bwana zilete. Pokea hizo fedha basi. Karama ya miujiza leo nataka ifanye kazi katika maisha yako. Sio miujiza ya kukemea pepo, miujiza ya kuendesha gari, muujiza wa kujenga nyumba yako, muujiza wa kuwa na duka lako, muujiza upo. Yesu alitenda miujiza. Haleluya! Aliponya, alifufua, aliwatubisha watu, na sisi tumemwamini, lazima tuone miujiza. Na amuru karama ya muujiza ianze kufanya kazi katika maisha yako.
Sifa. Yes. Yes.
Upokee fedha ya muujiza, upokee afya ya muujiza, upokee neema ya muujiza.
Sifa. Amina. Amen.
Muujiza ni kitu hai.
Oh yes.
Karama ya miujiza sio ya kuponya tu, muujiza wa kupokea hata fedha kwenye simu yako.
Amen. Amina. Oh yes.
Mtu akose amani akupe fedha.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili uweze kuona upendo wa Mungu na kutafakari kiundani, tunza nguvu za Mungu.
Amina.
Tunza nguvu za Mungu. Upendo ambao tumepokea kwa Yesu ni mkubwa, unatisha. Kutusamehe sisi tuliokuwa hatufai, kutukubali sisi ambao kila saa tunakosea, tunalaumu, tunanung'unika, tunamtukana Mungu, hatujawahi kumwambia asante, lakini ameendelea kutupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Mimi na wewe tumeokolewa na Yesu, na kama tumeokolewa na Yesu, lazima tutunze nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kitu chochote unajua hichi kitaharibu mahusiano yako na Mungu, kitupe kule. Hata kama ni simu, badilisha, tumia ya kitochi. Haleluya! Haleluya! Unajua hii watu wa dunia, wa ulimwengu wanatuma tuma vitu vyao vinavyokuwa kunajisi, tumia kitochi. Hakuna WhatsApp, Facebook wala Twitter wala Instagram. Utunze nguvu ya Mungu. Ni gharama kuipata nguvu ya Mungu. Ni neema kuokolewa na huyu Yesu. Mashetani wanataka kuzima nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya kuwashinda. Haleluya, utawashinda. Tunza nguvu za Mungu, jitenge na marafiki wasiomcha Mungu. Yohana 17:9-14. Kuwa mtu wa maombi. Yohana 7:7-11. Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ili uweze kuona upendo wa Mungu uliopokea siku ya kuokoka, kuwa mtu wa maombi. Omba asubuhi, omba mchana, omba usiku. Omba ukiona una nafasi, usiongeongee, omba. Haleluya. Kaa katika mkao wa maombi masaa yote. Huu ni mwaka wa habari njema. Wakati uko kwenye maombi, Mungu atatuma mfadhili kwako. Wakati uko kwenye maombi, Mungu ataachilia mtaji kwako.
Sifa.
Wakati uko kwenye maombi, Mungu anatuma malaika akupe kazi yako.
Amen.
Wakati uko kwenye maombi, unapokea karama yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Omba pasipo kuchoka.
Oh yes.
Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Hata kama hujui kuomba, ita tu Yesu, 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 Yesu. Atashuka kwako kama moto. Haleluya. Usiogope kusema Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Kuna watu, kuna ofisi akiingia wakisema huyu ni mtumishi, si Nabii Oliver. Bwana Yesu asifiwe. Poa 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 poa. Okay, okay. Fine, fine. Okay, okay. Hapana, sema Bwana Yesu asifiwe, amina.
Yes.
Wakikuuliza hivi huyu ni Nabii Oliver? Ndio, Yesu ni Bwana ananipenda. Mtumishi, sijui wanakuambia ile akipiga kwa asalamu alaykum, kataa. Sema Bwana asifiwe.
Amina.
Sema kwa nguvu Bwana asifiwe.
Hey.
Unaposema Bwana asifiwe, iko nguvu ya upendo inatoka kwako inaingia kwa huyo mtu.
Oh yes.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.